AM Online TV.
Kisiwa cha Pemba yote sisi tunafurahia, kisiwa cha Pemba sote sisi tunafurahia. Air Tanzania ndege kubwa tunaizindua. Kisiwa cha Pemba ndege yetu ilo bora leo tunaizindua, ni nzuri, ni nzuri yavutia, wifi imetiwa, abiria watumia, uwanjani sote tunajionea.
Uchumi wetu wa taifa letu utakuwa, pia uchumi wa mtu mmoja mmoja utaweza kuongezeka. Na tumeona ile azma ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuifungua Pemba. Hii ni dhahiri kwamba uwekezaji katika Pemba yetu umeongezeka, wageni wameongezeka. Dr. Mwinyi oye! Na niwaambie wataalamu wetu watakubaliana kwamba usafirishaji huu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni chachu ya maendeleo. Na tuendelee kuwashukuru sana viongozi wetu wakuu kwa namna wanavyoendelea kutusimamia, kuona wanatengeneza miundo mbinu iliyo rafiki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona hapa tulipo kwenye kiwanja chetu hichi cha ndege, utanuzi wa kiwanja hichi umeanza kufanyika, jambo ambalo Pemba yetu inakwenda kufunguka. Dr. Mwinyi oye! Wito wangu kwa wananchi wenzangu kuitumia fursa ya safari ya ndege hii na fursa ziliopo mbalimbali zinazotolewa na viongozi wetu wakuu. Sote tunafahamu mipango iliyopo ambayo imewekwa na rais wetu mpendwa katika kuifungua Pemba kiuchumi. Tumeshaanza kushuhudia kama nilivyosema awali, uwekezaji Pemba umeanza kuongezeka, kuboreshwa kwa miundombinu mbalimbali vikiwemo hivi viwanja vya ndege, barabara, lakini pia bandari. Kiukweli katika kipindi kifupi viongozi wetu wakuu wameweza kufanya mengi sana na makubwa. Sisi wana kisiwa hichi cha Pemba, ifikapo Oktoba, cha kuwalipa viongozi wetu wakuu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi ni hisani pekee kubwa ambao tutaifanya sisi wana kisiwa hiki cha Pemba ni kuwapa kura za ndio na kuahidi ushindi wa kishindo.